Hivyo ni mama gani ambao usiojua thamani ya mume wako? Hivi unaona hapo ulichokifanya ni sawa?
Karobo, unapata wapi ujasiri wa kunipiga mimi mama yako?
Unatutia aibu. Mimi siwezi kuwa na mama kama wewe ambao hujui thamani ya mume wako.
Unatoa wapi ujasiri wa kumpiga mwanangu? Eh? Hivi wewe unajihisi kwamba wewe ni mama bora kwa huyu mtoto? Mambo unayofanya ni mambo gani haya? Wewe ni kama unatudhalilisha sisi familia yako. Mtoto wako, mbele yake unafanya ujinga kama huu kweli? Mambo gani ambayo unafanya? Au unahisi kwamba mtoto anajifunza nini kwa mama? Au unahisi kwamba ipo siku atakuja kujivunia kwamba mama yake ni wewe? Acha mambo yako ya kijinga bwana.
Wewe ungekuwa mwanaume nisingeyafanya haya yote. Katika wanaume nao unajiita mwanaume.
Hey! Baby, sitaki kuona hizi drama zenu unazozifanya na wapumbavu wenzio. Sawa? Sasa utachagua moja. Kama utaendelea kubaki na wapumbavu wako au kuondoka.
Karobo, utanitambua vizuri. Subiri.
Sijali, ondoka.
Baby, tuondoke.
Nilibeba aibu kwenye kifua, nikajifunza kucheka kwa maumivu. Lakini wewe ulipoanza kuangalia nje, moyo wangu ukapasuka pole pole. Miezi 5.
Tuondoke.
Baba, usilie babangu. Mama atakuja tu kukaa sawa. Haya yote ni mapito, kwa sababu kila kitu anapata hapa nyumbani.
Karobo, mama yako hawezi kubadilika hata iweje.
Kwani baba, na hakika mama anakupenda kweli?
Ndiyo mwanangu, mama yako ananipenda sana, tena kwa dhati, na wala usimfikirie vibaya, kwa sababu ndio mama yako mzazi na hauna mama mwingine.
Mimi nashangaa sana, kipi kimembadilisha mama? Kwa sababu mwanzo alikuwa anakupenda, anakujali. Ni nini kilichombadilisha baba?
Ni stori ndefu sana mwanangu, tena ni mambo ya kikubwa ambayo hupaswi hata kuyajua.
Madam, tumemfanyia check up mgonjwa wako, anaendelea vizuri kwa sasa, lakini kwa sababu alipitia ile changamoto ya kupigwa na mpira sehemu za siri, imempelekea kupoteza nguvu za kufanya tendo ndani ya muda wa miezi 5.
Dokta, hakuna njia yoyote ya kumsaidia ili mradi arudi katika hali yake ya kawaida?
Hakuna namna nyingine zaidi ya kutumia dawa ambazo tutampa kwa wakati, kupata muda wa kupumzika na asiwe na msongo wa mawazo.
Dokta, naomba nisaidie tafadhali. Fanya lolote ambalo unaweza ili mradi nikae sawa.
Hakuna msaada mwingine. Tumepambana sana kadri ya uwezo wetu, hapo ndo tulipoishia. Unachotakiwa tu kupumzika kwa wakati, punguza mawazo kabisa, isije kukupelekea hilo tatizo kushindwa kupona moja kwa moja.
Pole mume wangu, utakuwa sawa tu. Miezi 5 sio mingi. Kikubwa hapo ni kusikiliza tu masharti dokta alokupatia basi.
Sawa mke wangu, lakini naumia sana.
Mimi ndo natoka.
Sikia, hapa hatoki mtu hapa, kwa sababu meseji zako zote nimeziona jana usiku, ulikuwa una chati na mwanaume. Sasa nasemaje, hapa huwezi kutoa mguu wako kwenda sehemu yoyote.
Kipi cha ajabu hapo? Ndo tuseme unajisaulisha maneno ya dokta. Si amesema wewe hadi miezi 5? Na ndio kwanza tumetoka kutesti sasa hivi. Huna shughuli. Hata jogoo mwenyewe hawiki. Unafikiri mimi nitakuvumilia mpaka lini?
Sasa mke wangu, Ina maana miezi 5 tu unashindwa kunivumilia, eh? Changamoto kama hizi mtu yoyote anaweza akazipata. Sio mimi tu, leo hii kwangu, kesho kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wewe unataka kuwa na mimi kwenye raha tu. Kwenye shida ina maana mimi sina thamani yoyote. Si uliapa kwamba utakuwa na mimi kwenye shida na raha? Miezi 5 tu mke wangu, tatizo linaisha, napona, narudi kama kawaida, naendelea na kazi. Halafu sisi hapa tunatakiwa tumlee vizuri Karobo. Sasa unapoanza mambo kama hayo unafikiri tutamleaje mtoto wetu? Au anajifunza nini kupitia sisi wazazi wake?
Karobo na mambo yangu vinaingilia wapi? Karobo kuna siku amekosa malezi kutoka kwangu. Usitafute sababu ili mradi mimi nibaki na wewe humu ndani. Siwezi. Yaani wewe ni mwanaume lakini ni kama mwanamke mwenzangu. Babu wewe, hebu baki peke yako hapa, niache mimi nikaenjoy maisha.
Kuanzia leo sitaki tena kucheza mpira. Japokuwa ilikuwa ndoto zangu, ndoto ya maisha yangu, lakini imenipa hasara kubwa sana ambayo naijutia kweli kweli katika maisha yangu. Leo inadhalilika kwa mke wangu, nakosa thamani kwa sababu yako mpira. Laiti kama isingekuwa mpira, wala nisingefikia stage ya kudhalaulika kiasi hiki. Nimechoma hizi nguo, ni ishara ya kuonesha kwamba sihitaji tena kucheza mpira katika maisha yangu yote na kuchukia mpira. Karobo mwanangu, nakupenda sana binti yangu.
Nakupenda pia babangu.
Asante sana. Aya, twende ndani.
Sawa.
Inaniumiza moyo, nikora mwanangu Karobo, inaniumiza sana. Ona mke wangu amebadilika, nifanye nini?
Niache. Hivi ile taswira na ile picha iliyotokea pale unaona iko sahihi? Eh? Hakuna siku ambayo umenizalilisha, sawa? Nimeuza utu wangu kama leo. Hivi kale katoto kanaweza ka...
Baby, kitu gani kimekukwaza pale? Tulia basi. Alafu unajua yule mtoto hajakuzalilisha wewe. Amemzalilisha babake mzazi. Na pia unajua nilishakwambia changamoto ya yule mwanaume. Mimi muda wote niko upande wako. Mimi ninachokuomba hebu tuliza hizo hasira. Alafu twende nyumbani basi.
Sasa hapo kidogo nishaanza kukuelewa. Nimekusamehe. Sawa. Twende.
Maja, najua ni kiasi gani unanipenda. Najua umetumia muda mrefu sana kunifuatilia, lakini hutaki kujua hata sababu kwa nini mimi nakukataa. Sio kwamba sikupendi Maja, sio kwamba mimi sikupendi, lakini mimi ni mwathirika. Mimi na ukimwi Maja. Yaani sitaki kuua wengi, sitaki kuwa mwenye hatia. Hili pigo linanitosha peke yangu. Tafadhali Maja, katafute wanawake wengine nakuomba. Nenda, mbona wapo wengi, kwa nini mimi? Leo nimekuambia ukweli, basi please, tafadhali naomba uniache.
Nisikilize nikwambie Yezu. Mimi nakupenda na nimekula yamini na wewe. Haijalishi kwamba wewe unaumwa Haijalishi ni mwathirika kiasi gani. Nakupenda Zuu.
Wewe ni kichaa Maja, si ndio? Wewe ni chizi. Ni upendo gani unaozungumzia hapo? Mimi sikwambii kwamba labda nakwambia ili nikutishe, nikukatae. Hapana. Hata mama alishaniambia mimi. Hata mamangu alishakaa chini na mimi akaniambia hili ni janga langu mimi. Nisikubali kumpa mtu mwingine yeyote. Kwa nini leo mimi niwe chanzo cha wewe kuugua Maja?
Ah, unataka ujue kwamba mimi ni kichaa, si ndio? Ndio, mimi ni kichaa. Tena ni kichaa juu yako. Sasa ngoja nikuthibitishie kwamba mimi ni kichaa kiasi gani.
Maja, unataka kufanya nini?
Zuu, si unataka kuona kwamba mimi ni chizi na nimezamiria hili?
Maja!
Zuu, hichi ndo kitu ambacho nilikuwa nakimaanisha. Kama ni ukimwi, na mimi pia ninao. Kama ni ugonjwa wa aina yoyote ule, na mimi pia ninao. Nimechanganya damu yako na damu yangu. Na hapa pia bado hujanielewa, si ndio? Haujanielewa na kuuliza?
Udugu wangu, hivi unayofanya huko mchana unaona uko sawa kabisa? Hebu ngoja kwanza, mume wako yuko ndani?
Hayupo. Ametoka hapa na mwanae, sijui ameenda kuzururia wapi huko.
Mimi hayo hayanihusu. Ngoja nizungumze lililoleta. Hivi wewe ni wa kutoka na mwanaume mwingine nje wakati una mumeo ndani? Hilo swala unaliona lipo sawa kabisa? Umeolewa ndani kwa ndoa, alafu unatoka hapa ndani unaenda kumfuata mwanaume mwingine nje. Shoga yangu, kibaya zaidi mume wako anajua na kumpiga umempiga. Ujisikie hata aibu au ujisikie vibaya kwa sababu yule ni mume wako.
Wewe, hebu mengine yaache yapite. Sio kila kitu kinachoendelea humu ndani kwangu wewe ukijue. Mengine yaache yapite kama yalivyo. Mume wangu ajue, asijue, wewe ni nani? Na nini kinachokuuma? Anayesemwa vibaya ni mimi, ni Fiona, sio Tatiana. Kwa nini ikuume wewe? Kwanza naomba uniambie, ni nani aliyekupa hizo taarifa? Kwa sababu mimi mambo ya unafiki, unafiki sitaki. Nipe maelezo sasa hivi.
Lakini Fiona shoga yangu, mimi nakwambia tu ukweli. Uko ndani ya ndoa lakini huyo mwanaume asikuchanganye huko. Tunza ndoa yako mama. Utakuja kuachika, wengine wanalilia ndoa. Haya, mimi nakushauri, naona naongea pumba, sawa?
Tatiana, unanizoea. Unanipanda kichwani, alafu uko nyumbani kwangu, kumbe kilichokuleta ni kitu ambacho hakina tija yoyote ile. Eti ona aibu, sijui nini. We mume wangu anakuhusu nini? Awe mume wangu awe bwana, tena ukome kumuita kibwana chako. Yule ni mwanaume wangu, wewe anakuhusu nini? Tena nikupe habari Tatiana. Ndoa nyingi sana zina siri nyingi kuliko unavyofikiria wewe na zina mambo mazito sana. Ukitaka kulijua hilo, fanya uolewe, ndio utanielewa kitu gani ninachokizungumzia. Sasa hapo ndio utakapojua niko sahihi au sipo sahihi. Kwa sababu nyumba hizi light zingejua kusema au kuzungumza, zingekuwa zinazungumza mambo mengi sana ya wanandoa. Sasa usinifuatilie tena, iwe mwanzo na mwisho kuja hapa nyumbani kwangu kwa maneno yako ya kipumbavu.
Hata kama lakini yule ni mume wako, kama kuna mambo mengine ambayo mnakoseana au kuna changamoto yoyote mnaweza mkazungumza yakaisha, lakini sio kutoka toka na vibwana vya huko mtaani. Huyo mwanaume wako tu uko nje akipita mtaani, aibu imemjaa tele. Wewe ni shoga yangu, kwa hiyo nakuambia ili mradi tu urekebishe ndoa yako. Sasa hivi tumekuwa kama udugu, lakini sasa wewe nakwambia hichi unanifokea. Tena Fiona shoga yangu, wewe nakujua vizuri. Nyuma haukuwa hivyo kabisa, ulikuwa unampenda Chiko kindaki ndaki. Nashangaa sasa hivi umepatwa na nini?
Hebu kaa kimya Tatiana. Tena unanichefua, unanitibua. Toka uondoke kama hicho ndicho kilichokuleta nyumbani kwangu. Ondoka!
Shoga yangu.
Huo ushoga, undugu, urafiki ufe kuanzia leo. Ujinga ujinga na wewe sitaki tena. Ondoka.
Zuu mwanangu, unalia nini mama?
Mama, najiona mwenye hatia sana. Japo sio mimi nimesababisha hili kosa. Unakumbuka uliniambia mimi nisiwe chanzo cha mtu yoyote kupata hili tatizo kama la kwangu.
Zuu mwanangu, hebu angalia ujasiri aliokuwa nao mwanamume. Hujui anakupenda? Yaani amekubali tatizo alilokuwa nalo, alafu isitoshe ameunganisha damu kwa damu. Hakujali wewe Zuu unaumwa nini, hakujali una tatizo gani. Wenzio wenye ugonjwa huo wanafukuzwa kama mbwa na kukushtaki pia. Zuu anakupenda sana, tena anakujali mwanangu. Usifanye hivyo, sipendi ulie, sawa?
Najisikia vibaya mama.
Umesikia mwanangu? Wewe sasa hivi ni kumng'ang'ania huyo mwanamme, kwa sababu nyinyi wanawake ndio mnakuwa chanzo cha kuvunja ndoa zenu. Umpata fursa, mwanamme anakupenda, mpende.
Sawa mamangu, mimi nimekuelewa. Na unajua kabisa kauli yako ndo kauli ya mwisho kwangu. Basi na mimi nitajitahidi kumpenda kama anavyonipenda pia.
Unielewa eh? Kwanza wewe mzuri, cheka basi kaone.
Naenda wapi tena?
Naenda kwa mpenzi wangu, nimemisi sana.
Mke wangu, ni majibu gani tena hayo unanipa? Na unajua kabisa kwamba tuna safari tunatakiwa tuende wote. Kwa nini lakini?
Sikia nikwambie, hiyo safari yako panga siku nyingine, lakini leo siwezi kuvunja ahadi na mtu wangu ninayempenda, anayeniridhisha kwa sababu yako wewe takataka, mwanaume suruali, usiyekuwa na lolote lile.
Mke wangu, jaribu kunielewa basi. Mbona unakuwa hivyo? Kwani mimi nimekukosea wapi? Mke wangu, kuna nini?
Niache bwana. Alafu eti mke wangu. Katika wanaume wewe nawe ni mwanaume?
Mke wangu, sasa si unisikilize kwanza mke wangu, alafu ndo uondoke. Mbona hutaki kunipa nafasi na mimi niongee kidogo? Mke wangu, naomba unisamehe. Kama kuna kitu chochote ambacho nimewahi kukukosea, basi naomba uniwie radhi. Japo sikumbuki kama kuna kitu chochote ambacho nimewahi kukukosea. Na sijui kwa nini unanifanyia haya yote.
Nimesema niache.
Mama, ni nini hiki umekifanya? Hauna adabu kwa baba? Utaacha lini huo mchezo wako?
Nyamaza.
Sinyamazi.
Karobo, umesahau mimi ni mama yako mzazi?
Sio mama yangu wewe. Na kama unataka kuondoka, ondoka, usirudi hapa.
Karobo, Huwezi ukanipangia. Hapa ni nyumbani kwangu. Napanga natoka muda gani na ninarudi muda gani, kwa sababu mimi pia nina mamlaka na hii nyumba. Alafu umesahau kwamba wewe ni mtoto mdogo sana. Karobo, nitakuchapa, nitaenda kukuchumia fimbo nije nikutandike.
Sikia. Kama umezoea hayo manyanyaso yako, endelea tu kuninyanyasa mimi. Lakini usije ukathubutu hata siku moja kumnyanyasa mtoto wangu. Hapo lazima tutaonana wabaya.
Mmeungana baba na mtoto, eti mnanichangia mimi. Sasa naondoka na safari yangu. Lakini nikirudi ligi iko pale pale. Mimi sio Fiona wa mwanzo, huyu ni Fiona mwingine tofauti. Wapuuzi nyie.
Ondoka bwana.
Maja, baada ya kile kitendo chako cha ujasiri ulichokionyesha mbele yangu, kusema ukweli nimevutiwa na hicho. Nimefungua moyo wangu sasa. Upo huru kwa ajili yako. Karibu mfalme wa kasri la moyo wangu, uweze kunitawala kuanzia akili mpaka hisia. Nakupenda Maja.
Nilifanya yote yale kukuaminisha jinsi gani ninavyokupenda. Kama unahisi nilienda tofauti, unaweza ukafanya chochote juu yangu.
Asante sana. Ni wanaume wachache sana wapo kama wewe. Katika 10 basi tunapata wawili, na wenye bahati ndio huwa wanawapata. Najihesabu kama mwanamke mwenye bahati katika ulimwengu huu.
Kikweli unazidi kunichanganya sana, na sikutegemea kama itatokea hivi siku moja. Wewe ni mwanamke mzuri sana, na kila mwanaume anahitaji kuwa na wewe, lakini kwa jinsi nilivyopambana mimi mpaka leo hii umekuwa ni wangu, siamini hata mimi. Nakupenda sana,
Asante. Naomba nikutoe hofu kwamba nitaufanya ulimwengu wako wa mapenzi kuwa tofauti na vile ulivyoukuta. Utakuwa kama bustani ya Edeni ambayo Mungu aliweza kuiumba.
nakupenda sana. Yaani furaha ambayo nilionayo hapa, dunia yote itatambua kama nimekupata.
Bila shaka na imani utakuwa umeenjoy.
Ndio baby, nimeenjoy. Una machachari misili ya Ronaldo uwanjani. Yaani nimeenjoy sana. Tofauti na ule mgomba wangu kule nyumbani. Love you too, baby. Niambie baby.
Sina usemi sweetheart. Nani anakupigia simu?
Hii sio simu ya muhimu, tuendelee na mambo yetu baby.
Pokea hiyo simu.
Anaipiga ni mume wangu, haina haja ya kumpokelea simu yake.
Pokea hiyo simu. Pokea hiyo simu bwana. Halo. Hivi wewe ni mtu gani ambaye ni king'ang'anizi? Eh? Yaani watu tupo kwenye starehe zetu, tuna enjoy. Eh? Tunakula maisha. Unapiga tu simu unakuwa msumbufu. Kwani unakuwa msumbufu? Hebu acha kutusumbua bwana.
Hivi Rahimu, we ni mtu gani usiyotaka kunielewa?
Nimekwambia acha kupokea hiyo simu, lakini bado umeng'ang'ania kuipokea. Sasa kuna faida gani ulivyopokea hapo?
Kwa hiyo unanijengea picha au unataka kuniambia ni kwamba unampenda, yaani unapenda hayo matakataka yako kuliko mimi, si ndio?
Haijalishi hata kama, kumbuka yule ni mume wangu, tena mume wangu wa ndoa.
Basi ngoja nikuache na hayo matakataka yako basi.
Inaniumiza moyo, nikora mwanangu Karobo, inaniumiza sana.
Hivi wewe mwanaume, ni kitu gani usichokijua? Nilikwambia kabisa natoka naenda kwa mpenzi wangu, lakini bado sijui ni mawazo gani, sijui ni kitu gani kimekujia akilini mwako, ukashika simu yako na kunipigia mimi. Kwa nini?
Mke wangu, wewe ni mke wangu, nina haki ya kukupigia muda wowote ninaotaka mimi. Nani wa kunizuia sasa mimi kukupigia wewe?
Ungetaka haya yote asiendelee mbele ya mtoto, usingenyanyua simu yako na kunipigia mimi. Unajua ni jinsi gani umenikatili. Nimeshindwa kuenjoy, nimeshindwa kukamilisha kile kilichonipeleka kule, mpaka nimeamua kurudi nyumbani. Nimetoka kule bado sijaridhika. Haya, nikikwambia wewe hapo twende ukanipe ninachokitaka, una uwezo wa kunipatia? Nakuuliza, una uwezo wa kunipatia? Unakuaje lakini? Nakuuliza, nani wa kunitimizia ninachokitaka?
Mke wangu, mambo gani unafanya mbele ya mtoto? Hebu jaribu kujiheshimu basi. Ni upumbavu gani ambao unaofanya? Au unaona unachokifanya kiko sawa kweli? Niache.
Wache.
Mama, hivi ni mama aina gani ambaye usibadilika hata kidogo? Hii kazi si utakayofanya wewe? Babangu anakufulia mpaka nguo zako, lakini malipo yake ndio hayo, unamwagia maji na kuchoka. Badilika basi.
Unapata wapi ujasiri wa kunijibu mimi mama yako? Siku nyingine hiyo ikijirudia, nitakukata huo mdomo wako.
Mbona mke wangu amebadilika, nifanye nini? Inaniumiza, inaniumiza sana, inaniumiza moyo. Oh, Chiko nalia, Zero Chiko naumia. Oh, Chiko nalia, nalia. Oh, Chiko nalia, Zero Chiko naumia. Oh, Chiko nalia, nalia.
Mke wangu, kumbe breakfast tayari. Mbona hujatustua sasa tuje kunywa?
Kumbe naona nataka nikuandalie breakfast. Kwa nini unataka watu tuongee maneno hayo hayo kila siku? Tuongelee kitu kimoja mara kwa mara? Mbona wewe mwenyewe unaweza ukaenda jikoni na ukachemsha hiyo chai ukanywa? Mimi siwezi nikakuchemshia wewe chai wakati wewe ni kama tu mwanamke mwenzangu.
Unanikosea sana. Yaani mke wangu unanikosea sana. Kwa sababu unatakiwa utambue kwamba mimi ni mume wako. Unatakiwa unipe thamani kama mume. Kwa nini unanifanyia haya? Thamani yangu kama mwanaume wako iko wapi sasa? Mbona siioni sasa? Na unasahau kwamba mimi nimekuoa wewe kihalali, nimekutolea mahari, lakini unakuja kunilipa haya.
Hivi unajua maana ya mwanaume ni nini? Na ili ukamilike kuwa mwanaume unatakiwa uweje? Sasa sikia nikuambie. Labda tusubirie hiyo miezi 5 itimie, tuone kama utarudi kuwa mwanaume. Labda ndipo nitakapoweza kukuheshimu. Mpuuzi wewe.
Chiko nalia, Zero Chiko naumia. Oh, Chiko nalia, nalia.
Mbona unalia? Na imani mama kuna kitu kibaya kakufanyia. Kama kuna kitu kibaya mama amekufanyia, unaweza kuniambia tu. Unajua binti yako nakupenda. Na mama alikuwa anatupenda hivyo hivyo zamani. Sasa sijui ni changamoto ipi iliyomfanya abadilike. Niambie baba, usinifiche.
Mwanangu, wewe bado ni mdogo kwa sasa. Naamini unakuwa na utazidi kukua na utakuja kuyajua. Kuwa na amani, sawa?
Lakini baba, mbona unateseka sana? Ukilia na mimi nalia.
Mwanangu, mimi niko sawa. Nenda kacheze wakati mimi najiandaa kwenda kazini, sawa?
Sawa baba.
Zuu mwanangu, huyo mkwe unamleta lini uje umtambulishe nyumbani jamani?
Abe mama.
Eh?
Yaani mama, penzi hata wiki mbili alijamaliza.
Zuu mwanangu, si unajua mamako nilivyokata sare za watu mtaani hapa. Mama ya 30,000, wa 20,000 baki, wa 10,000 10,000 baki. Hiyo mizawadi niloitoa mwanangu, na mimi nataka nicheze. Nataka nipewe mwanangu. Na mimi nimeozesha. Watanikomaje?
Hata kama mamangu.
Ule.
Sawa, unataka mwanao unicheze, uniozeshe. Jamani, hebu acha basi penzi likole kole kidogo nilipeti peti.
Na bwana usifanye hivyo Zuu.
Mama chuma tembele, unajua mimi nimechoka nitakuacha hapa.
Tanuna, mtanuna. Muone.
Jamani, hebu chuma matembele huko tukale, mimi nina njaa.
Takasirika.
Mama chuma tembele, nitasusa hapa nikuacha hapa shambani.
Shikamoo mama. Mama, na njaa, chakula kiko wapi?
Kamuulize baba yako kuhusu chakula.
Kwa nini nikamuulize baba ingali humu ndani wewe ni mama? Mama, sikiliza nikwambie kitu. Wenzako uko bize kulinda ndoa zao, lakini wewe uko bize kuvunja ndoa yako. Unadhani kama mimi msichana wako najifunza nini kupitia wewe? Je, na mimi nikiwa mkubwa nikamdharau mume wangu? Acha kumdharau baba yangu. Mama, kusema ukweli nimekuchoka.
Hivi huoni kama inaweza ikaleta shida hiyo dawa unayotaka nimwekee? Kwa sababu sawa, inaweza ikafanya kitu unachokitaka wewe. Je, ikizalisha mambo mengine tofauti na ikaja ikajulikana kwamba kuna kitu kiliendelea katikati hapo, si unanitafutia mimi matatizo jamani? Sijamaanisha hivyo, ila nilikuwa najaribu tu kukuelewesha kwamba haitaleta shida, lakini kama umeamua hivyo sawa. Sijamaanisha hivyo, lakini kuliko kumfanyia yote hayo ni bora nidai talaka tu, niwe katika usalama. Wewe unalionaje hilo? Sawa, nitafanya hivyo kwa ajili yako. Baadaye nitakapokuwa namtengea chakula nitajitahidi nifanye hivyo.
Sawa, bye. Hivi humu ndani tunaishi wanawake wangapi? Kwa sababu naona sasa hivi kila kitu mimi, mimi, mimi. Niamke nifanye usafi mimi, nipike mimi, nifue mimi, wakati tuko wanawake wawili. Hivi wewe mwanaume unajilazalaza humo ndani ukijiita mwanaume. Katika wanaume wewe na wewe ni mwanaume? Wewe ni mwanamke tu, kwa sababu hapo ulipo ni mwanaume suruali, huna shughuli. Kwa hiyo kuanzia leo huo unahakikisha unaamka, unaosha vyombo na unafanya kazi zote. Nimechoka bwana mimi.
Baba! Baba, usile hicho chakula, kina sumu.
Una maana gani?
Ndiyo, huo ndio kweli. Chakula kina sumu.
Wewe Mama Karobo? Fiona!
Nini?
Napitia mapito, inaniumiza moyo, niko ramana.
Kwa hiyo chuki zako zimezidi kiasi kwamba mpaka umeniwekea sumu kwenye chakula.
Mimi nimekuwekea sumu wewe? Kwa kipi? Hivi unajua tayari huo mpira wako ulishakuua wewe. Kwa nini mimi nijihangaishe kwa mara ya pili kukuua tena? Kama ningekuwa nina nia ya kukuua wewe au kukuwekea sumu kwa ajili ya wewe kufa, ningekula hiki chakula sasa hivi?
Ndiyo mama, umetia sumu chakula. Acha kudanganya. Nilimuona wakati anatia sumu. Mama anasema uongo. Baba, mimi sisemi uongo, nasema ukweli. Nilimuona wakati anatia sumu.
Una uhakika?
Ndiyo baba, mimi sidanganyi.
Oh, Chiko nalia, zero Chiko naumia. Oh, Chiko nalia.
Hivi unajua kidogo nikamatike. Ile dawa ulionipa niweke, kumbe mtoto aliniona. Sasa wakati nimemtengea baba yake chakula akamstopisha, akamwambia baba yake asile chakula kimewekwa sumu.
Acha uoga bana na wewe. Sasa unafikiri utakukamata utakukamata vipi? Sikiza nikwambie cha kufanya sasa hivi, sawa? Wewe endelea kumwekea ile dawa tu, kwa sababu ile dawa hata ukiwa unaweka tone, yani kidogo kidogo anakula kwa siku kidogo kidogo, yani inaendelea ni kumdhoofisha. Umeona? Sasa ukiwa uleta uoga kama huo unafikiri inakuwaje?
Rahimu, lakini kumbuka wewe ndio mtu wa kwanza kunifundisha kufanya matukio kama hayo. Mimi mwenzio naogopa. Hebu ona tu mara moja hii, lakini imenitetemesha. Haya ikitokea mara ya pili. Hebu bwana tuache huo unyama.
Yaani wewe bwana. Kwa hiyo wewe unaona ile tukio ni baya. Bora tukio la kawaida tu hili. Sasa wewe tu una umri wako mpaka ulipofikia sasa hivi unakula kemikali ngapi? Kwenye vijiko, kwenye vinywaji, kwenye nini? Yaani hili tu ndogo tu hili mpaka ije kutua saa ngapi? Umri ushaenda huko uzeeni watu wanakufa. Yule taratibu taratibu. Kama nilivyokuambia, acha uoga, kuwa na amani. Hiyo kazi ni ndogo sana.
Rahimu, achana na mambo ya chemical. Kumbuka huu mchezo tunaocheza ni mchezo hatari sana. Unacheza na afya ya mtu. Halafu hata kama niko na wewe, lakini kumbuka yule bado ni mume wangu.
Hata kama yule baba simpendi, lakini bado atabaki kuwa mume wangu tu, kwa sababu ni mume wangu wa ndoa. Kwa nini tumfanyie ukatili na unyama kama huu?
Unataka kuniambia au upate unavyostahili? Eh?
Basi sawa, nitafanya kwa ajili yako.
Sawa. Hilo sasa ukishafika unitumie message kama umefika.
Inaniumiza moyo. Oh, Chiko nalia, Zero Chiko naumia. Oh, Chiko nalia, nalia.
Hapana kocha, mimi siwezi kurudi tena kwenye mpira kwa sababu kupitia football nimepata matatizo mengi, changamoto nyingi sana. Yaani mpaka sasa hivi na maana kwamba sina furaha yoyote na familia yangu, sina furaha yoyote na maisha yangu. Nimekuwa mtu mwenye huzuni mno. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naweza kusema kwamba najutia sana football. Najutia sana mimi kuwa mchezaji mpira. Japokuwa ilikuwa ni ndoto yangu, matumaini yangu ni kuja kuwa mcheza mpira mkubwa sana duniani. Lakini this football imenipa matatizo mengi sana. Hapana, haujui jinsi gani ambavyo mimi naumia, haujui vitu gani ambavyo napitia kwa sasa, lakini vyote vimesababishwa na huo huo mpira. Kwa hiyo au unafurahia matatizo ambayo mimi niko nayo? Unataka tuamue nini? Kitu gani ambacho unazungumzia kuamua? Mimi ndo nimeshaamua kwamba sitaki tena kuwa mcheza mpira. Wapo wengine, mbona kuna vipaji vingi sana ambavyo vinaweza vikaendeleza gurudumu pale ambapo sisi wengine tumeamua kudrop. Kwa hiyo mi naomba tu mawazo yangu yaheshimiwe na hisia zangu pia. Kocha, najua wewe huwezi ukanielewa. Najua hauwezi ukavaa viatu vyangu hata kwa dakika moja ili uweze kupata undani wa moyo wangu. Lakini kwa jinsi ambavyo mpira umesababisha matatizo katika maisha yangu.
Matatizo gani? Baba, mimi ni mwanao na sidhani kama na binti mwingine zaidi yangu mimi. Kwa hiyo baba, nina haki ya kujua changamoto zako na changamoto za familia kiujumla. Hivi ikitokea siku umedondoka chini, nani atachukua majukumu yako? Si mimi baba. Mimi ndo nitachukua majukumu yako, mbadala wako. Kwa hiyo ninaomba uniambie ni matatizo gani ambayo yanakusibu babangu, kwa sababu wahenga walisema mficha maradhi umauti humuumbua. Please, naomba uniambie.
Hamna shida mwanangu, wala hamna tatizo lolote, kuwa tu na amani, sawa?
Hapana baba, mficha maradhi kifo humuumbua. Baba, ninaomba uniambie.
Oh. Mweleze ukweli binti yako. Chiko, mweleze ukweli mtoto, kwa sababu mtoto siku zote anakaa anaona mama yake amebadilika, amekuwa na tabia ya ajabu.
Lakini yote hayo kwa sababu hajui nini chanzo au ni kitu gani kinapelekea mimi mama yake kuwa hivi. Kwa hiyo utakapomueleza itapelekea yeye kuelewa kwamba mama yake hana makosa yoyote yale. Lakini pia ukishindwa kumwambia, basi nitamwambia mimi ukweli.
Baba, nahitaji kusikia kwenye kinywa chako wewe mwenyewe. Sihitaji kusikia kwa mtu yoyote yule, kwa sababu wewe ndio unaojua ukweli. Please baba, naomba uniambie, na kama hautoniambia basi leo nitaweka sikio langu kumsikiliza mama.
Napitia mapito, inaniumiza moyo, nikora mwanangu karobo, inaniumiza sana.
Poti, wewe ni rafiki yangu wa muda sana na tumekuwa tukishirikiana vitu vingi sana. Nimekuita hapa, kuna jambo la msingi sana nataka nikueleze, kwa sababu naamini wewe ni msiri wangu, wewe ni mtu wangu wa karibu. Nadhani nilikwambia kuhusu Zuri. Zuri ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke ambaye moyo wangu umelizia kuwa naye. Ni kwa sababu ana kila sifa za kuitwa mwanamke, lakini ana tatizo moja tu.
Ana tatizo? Okay, sawa. Tatizo gani?
Zuri ni mwathirika.
Unasemaje? Okay, sawa. Umesha date naye?
Ah, hapana.
Cha kwanza mshukuru Mungu umetambua mapema. Maana hakuna ugonjwa mbaya kama ukimwi. Kwa hiyo na kwa sababu ushajua, mshukuru Mungu kwa hilo. Najua unaweza kujua ukae vipi mbali na mtu huyo, ili mradi usije ukaingia sehemu ambayo ni mbaya zaidi. Yaani mweke futi 100, usijaribu hata kumsogelea.
Poti, tatizo sio mimi, wala tatizo sio ugonjwa wake. Tatizo ni moyo. Moyo ukipenda unakufanya unakuwa kiziwi na kipofu. Huo ndo moyo. Hivyo sikuangalia na tatizo gani, bali niliangalia moyo wangu unataka nini. Mimi niliamua kukata mkono wangu na mkono wake, nikaunganisha damu zetu.
Hivi Maja, uona akili timamu kweli? Hivi wewe na kukata mkono wako na mkono wake muunganishe damu? Are you crazy? Mwanzo ulivyoniambia kwamba hujadate naye nikasema afadhali unaweza ukakimbia matatizo hayo. Lakini sasa hivi unakuja kuniambia umekata mkono wako na mkono wake mmeunganisha damu. Ina maana umelizia sasa kupata ukimwi. Wanawake wapo wengi sana, wanahangaika na wewe mwanamke mmoja, atakupa nini zaidi ya maradhi tu kama hayo? Na wewe unajua ukimwi ni ugonjwa mbaya sana hapa na ni hatari sana. Alafu wewe unasubutu kuniambia kauli kama hiyo. Wewe ni chizi au? Yaani nilikuwa nakuamini nikaona kwamba wewe ndo mtu ambaye hata nikiwa na shida unaweza kunipa mawazo. Lakini kwa hiki ambacho naongea, mimi nahisi umelogwa. Kichwa maji kabisa yani.
Najua hauwezi ukavaa viatu vyangu hata kwa dakika moja ili uweze kupata undani wa moyo wangu, lakini kwa jinsi ambavyo mpira umesababisha matatizo katika maisha yangu.
Kwa sababu mtoto siku zote anakaa anaona mama yake amebadilika, amekuwa na tabia ya ajabu. Lakini yote hayo kwa sababu hajui nini chanzo au ni kitu gani kinapelekea mimi mama yake kuwa hivi. Kwa hiyo utakapomueleza itapelekea yeye kuelewa kwamba mama yake hana
Napitia mapito, Inaniumiza moyo, nikora mwanangu Karobo, inaniumiza sana. Ona mke wangu amebadilika, nifanye nini? Inaniumiza, inaniumiza sana, inaniumiza moyo. Oh, Chiko nalia, Zero Chiko naumia. Chiko nalia, nalia. Oh, Chiko nalia.
Mbona nimekuambia uninawishe miguu lakini kama nakulazimisha. Ila kama unaona ni kazi ngumu, unaweza ukanipa ruhusa niende kumwambia mtoto kila kitu kwa sababu chumbani sio mbali, ni hapo tu.
Unajua yule ni mwanetu sote, wala sio kwamba ni mtoto wangu peke yangu. Na kama unavyojua kwamba haya madhaifu ni madhaifu yetu wote, sio kwamba ni ya kwangu peke yangu.
Ah, kwa hiyo hayo ni madhaifu yetu wote. Kwa hiyo Chiko, unataka kuniambia mimi niko kama wewe? Sikia nikwambie, hayo ni madhaifu yako mwenyewe na hayaingiliani na mimi.
Kwa hiyo unafikiri kwamba hata ukimwambia mtoto yeye atalichukuliaje? Na kwa umri wake sio kwamba ana deserve kuambiwa mambo makubwa kama haya.
Mimi hayo hayanihusu. Mambo ya umri na haya mambo yangu yanaingilianaje? Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi nimeonekana kwa mtoto kwamba nina tabia mbaya. Mwanangu anajua mama amebadilika, mama amekuwa na tabia za ajabu, lakini yote hayo mimi nakufichia madhaifu yako. Sasa maamuzi unayo wewe, kufata kila ninachokuambia au mueleze mwanao ukweli. Ukiona na kuonea, basi nipe talaka yangu.
Chiko nalia, Zero Chiko naumia. Chiko nalia, nalia. Oh, Chiko nalia, Zero Chiko naumia. Oh, Chiko nalia, nalia.
Ni kwa nini apokee simu yangu? Atakuwa amepatwa na nini? Hata kama kuna tatizo, sangenitumia hata meseji. Au yupo bize na kazi. Lakini hata kama ni kazi, ndo masaa yote asipokee simu.
Maja. Maja. Mbona umekaa hivyo tena kinyonge? Vipi, kuna shida gani?
Poti. Hamna tatizo.
Au ndo ushaanza kuwaza tena ugonjwa wako uliopata?
Hapana. Hata siwazii hayo unayoyawaza wewe.
Okay, sawa. Haya, unawaza nini hapo?
Unajua hapa nimejaribu kumtafuta Zuri takribani masaa mawili yaliyopita, lakini simu zangu hashiki, simu hazipokelewi kabisa. Sasa nashindwa kuelewa kuwa amepata tatizo gani.
Sasa kama mtu unampigia simu apokei, inawezekana yupo busy, labda inawezekana yupo na wageni au yupo busy kuna shughuli anafanya. Sasa iko kitu kinakufanya kweli wewe ukae na mawazo hivyo ndugu yangu? Eh? Na ukiona moyo wako huwezi kuvumilia, nenda kwao.
Kamtafute kwao, si unapajua kwao, nenda kamtafute, utamkuta labda.
Kwa usipafahamu.
Unajua wazidi kunichanganya maji. Kwa hiyo kuniambia nyewe mlikutania barabarani, umemuona anakuja ukasema ukimuua hapa ni upokee na ukafurahia, si ndio maana yake? Yaani kwamba hata yani kukueleza kupeana damu, mmepeana barabarani, si ndio maana yake? Hivi wewe ni chizi au? Yaani ndio maana sometimes nikuangalia maji hivi, yani nashindwa kuelewa. Yaani nimetoka huko nimekuja hapa. Najua leo nitakuta tofauti, nakuta tena kwenye hali hiyo hiyo. Wewe ni mtu gani bwana? Kama ni mke wa mtu utajuaje? Kama kaolewa utajuaje? Mbona unatumia utoto sana? Kwani usitumie utu uzima uliokuwa nao? Wewe unashindwa kufikiria? Nilikuwa nakuamini na kuona ni mtu ambaye naweza kukusikiliza, lakini kumbe hamna kitu. Yaani ni chizi tu.
Karobo.
Napitia mapito, inaniumiza moyo, nikora mwanangu Karobo,